Diasporatz kama kawaida tumerudi tena. Jumamosi hii iliyopita tulikuwa tuna show ya Sabah Salum ambayo ilifanyika downtown Queen Street East 163. Show imeenda vizuri sana. Hiyo show imeenda vizuri sana. Kuna mambo mengi mazuri ambayo tumeenjoy katika hiyo show. We had fun katika hiyo show. Watu tumekula katika hiyo show, tumekunywa, tumecheza. Mziki ulikuwa mzuri, bendi zote zilizoimba zimeimba vizuri sana. So kwa kweli napenda kuwapa big up wote walioandaa. Lakini katika hiyo show kuna mambo mengi pia yalitokea. Kuna mambo mengi yalitokea katika hiyo show. Katika hiyo show watu walilewa sana. Katika hiyo show kuna mtu alichukua bwana mwenzake. Ndio naanzia hapo. Kwa nini uje kwenye show bila mumeo au bila bwana wako, then uchukue bwana wa mwingine? Na kwa hiyo mwanaume unachukuliwaje? We ni kiazi, we ni furushi, we ni begi, unabebwa. Wote walidhamiria, wote walipenda. Clip tutaziplay hapo baadaye muweze kuona nini kilichotokea katika hiyo show. Katika hiyo show mambo mengine yaliyotokea ambayo ni makubwa, tulijaza show ya Sabah Toronto, tumejaza. Kwa wale ambao mlifikiri kwamba tusingejaza, poleni sana. Mtuambie tuwachangie shilingi ngapi ili mwanze uganga wa kienyeji. La sivyo mkae kimya hivyo hivyo, na siku nyingine mjifunze kusupport wenzenu. Yes, jifunzeni kusupport Watanzania wenzenu wanapokuwa na show kama hizi, because tunafanya hivi kwa ajili ya community and not only, na sio tu kwa sababu ya profits na kitu chingine chochote. Then katika hii show kuna bosi mmoja ambaye alitisha sana. Alinunua meza za watu 11. Huyo si mwingine ni PCK. PCK alikunywa vinywaji vya watu, alinunua vinywaji vya dola 500 na kuendelea. Asante sana, big up kwako pia. Asante sana, tunashukuru. Kwa watu wote waliokaa kwenye ile meza, kila mtu anaweza akajua na kila mtu anaweza akatoa ushuhuda kwamba yes, PCK ulitisha sana. Lakini pia kuna watu walipendeza. Hii show watu walipendeza bwana. Watu walipendeza kwenye hiyo show. Kiongozi wa TWAC alipendeza. Fatuma alipendeza. Tunaye pia Fatuma Doni naye alipendeza. Kwenye hiyo show pia, show ya Sabah, kuna watu walipendeza. Best couples nazo tutazitaja pia. Tutataja pia best couples pia. So it was really a wonderful show. It was really a nice show. Yes, na share hii video na kila mtu aweze kuona how important they were. Tuta play baadhi ya picha, watu waweze kujua what really happened katika hii show. Lakini katika hii show pia kuna watu walichelewa kufika. Kuna watu walichelewa kufika katika hii show. Hopefully hamtachelewa tena katika show nyingine itakayokuja ambayo itafanyika Edmonton. Edmonton tuko pale tarehe 20 ya mwezi huu, Jumamosi hii tutakuwa Edmonton na Sabah Salum. Tutakuwa pale Edmonton. Address tunawawekea hapo muweze kujua what is going to happen in Edmonton. Tunaona kitu kilichofanyika hapa Jumamosi ya Toronto hii. Sasa baada ya kuongea na Sabah Salum, anasema Edmonton, show ya Edmonton lazima afanye mara mbili zaidi, kwa sababu hiyo ndio show yake ambayo anafanya Edmonton. Naamini itakuwa ni ya kwanza na haitakuwa ya mwisho, kwa sababu najua watu wa Edmonton wanampenda sana Sabah Salum na watamwalika tena, wataendelea kumwalika tena na tena na tena na tena na tena. So huu ni tunafungua mlango kwa ajili ya show nyingine na wasanii wengine pia kwa ajili ya kwenda kuperform Edmonton. Edmonton kuna Watanzania wengi. So ni wito wetu kwamba Watanzania mliopo Edmonton msitukatishe tamaa. Tunapokuja kuwaletea show, be there, turn up katika wingi, ili kwamba siku nyingine wasanii wengine wakija tuweze kuwaletea pia wasanii wengine huko Edmonton. Show up, turn up and let's enjoy, let's vibe katika show ya Edmonton. And I hope you guys all mtabaki kuwa Diasporatz. Au sio?
Msikose. Kama huja subscribe, this is the time. Subscribe katika Diaspora channel and wote tu enjoy, wote tufurahie. That's how life is. Nchi yenyewe na stress nyingi, kwani tuendelee kujistress na mambo madogo madogo?